Mwajuma, sijajua una haraka gani. Umeharibu ujauzito juzi, lakini leo unatamani ubebe ujauzito mwingine kwa sababu tu wewe unataka mtoto, kwa sababu tu una hamu na mtoto, una mahaba na mtoto. Ni sawa, uko sahihi. Yawezekana huna mtoto hata mmoja, lakini nakushauri hiki kitu unaomba ukisikilize. Kabla hujabeba ujauzito, tambua sababu iliyosababisha huo ujauzito wako uondoke wa kwanza, yaani mara kwa kitu kilichoharibu mtoto wako wa kwanza. Maanake angalia discharge yako ikoje, angalia via vyako vya uzazi vikoje, angalia homoni zako, unapata mabadiliko gani ya homoni, unapata changamoto gani ndani ya via vyako vya uzazi. Hiyo ndio taarifa muhimu ambayo inakusababisha wewe uweze kuharibu mimba. Lakini kabla hujabeba ujauzito mwingine, baada ya kuharibu huo, kizazi chako kinakuwa hakina attention ya kuweza kubeba mtoto mwingine mpaka umalize miezi 6 au mwaka mzima ndipo uweze kubeba ujauzito. Ukifanya hivyo, ukiupa kizazi chako kikipa muda wa namna kama hiyo, kitakuwa kimebeba, kimekuwa na attention ya kuweza kubeba mtoto mwingine, maana yake misuli imekaza na kuweza kuaccept mtoto mwingine. Ukifanya hivyo tayari unakuwa salama kiafya na mtoto wako utakayemuingiza atakuwa salama. Kwa hiyo hakikisha unasubiri mwaka au miezi 6 ipite ndipo ubebe ujauzito mwingine. Victor na Uzazi tuko na wewe mpaka upate mtoto. Karibu sana Mwajuma.